Yes bana, bado tuko katika msafara Young Africans wakiwa wanaanikiza ubingwa wao, sio mchezo kama ambavyo unawaona, wana furaha kweli kweli.
Kombe la Afrika ndio watajua zaidi. Masikia, tukichukua kombe la Afrika ndio watajua zaidi. Huu ni mwanzo tu. Yaani huu ni mwanzo, hatujamaliza bado. Bado hatujamaliza.
Bana, wanakuambia kama wakilichukua kombe la Afrika ndio mtaipata pata vizuri Dar es Salaam hii. Mtakapokaa mtapajua nyewe, lakini Young Africans wakiwa wanaanikiza sherehe zao za ubingwa kama ambavyo unaona. Bado tupo maeneo haya na sasa hivi tunaitafuta Tazara hii kwa ajili ya sherehe hizo, eka eka jinsi ambavyo wanafanya, kama ambavyo unaona msafara ule ulivyo mkubwa, ni kwa ajili ya Young Africans na sio kitu kingine. Ulinzi umezingatiwa kama ambavyo kule pia unaona jeshi la polisi likiwa lipo imara kabisa, lakini gari na wanachama wakiwa wanalikimbiza ni hilo hapo, gari la ambalo limebeba wachezaji, viongozi mbalimbali wa klabu ya Young Africans wakiwa wamepakiwa juu ya gari lile kama ambavyo unaona, huku wanachama wao wakiwa wapo radhi kuungua kwa jua, lakini ni kuhakikisha wanaanikiza na kuipa hamasa vizuri timu yao na kuwapongeza wachezaji ambao wameyafanya haya vizuri. Gari lile pale kama ambavyo naliona lilikuwa limebeba makombe yao yote matano, kombe la Muungano, kombe la NBC Premier League, CRDB na mengine yote ambayo wamefanikiwa kuyatoa Young Africans, kama ambavyo unaona wanachama na mashabiki hawa wakiwa wanaanikiza. Kaka vipi?
Fresh.
Njoo hapa, njoo hapa mwanangu.
Mwanangu kwema. Fresh mwanangu.
Furaha tele.
Baridi.
Pamoja bwana, bado watu wako hapa wanaanikiza na furaha yao kubwa ni klabu yao ya Young Africans wakiwa wanaifuata mdogo mdogo kama hivi. Mzee wangu vipi?
Safi safi kabisa. Kwema. Bwana ananikiza sana, tuna furaha kupitiliza. Miaka minne kila
Bana, wao wanasema miaka minne kila kitu wamechukua. Miaka minne kila kitu wamechukua. Hakuna ambacho wanaidai timu yao. Miaka minne kila kitu wamebeba. Makombe matano mfululizo miaka minne. Endelea kufuatilia Cawabe Media, tutakuwa tunakujuza kile ambacho kinaendelea kila kona. Tunatoka airport na tunaelekea maeneo ya Tazara. Kama ambavyo unasikia shangwe hilo la mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaanikiza kwa kile ambacho kinaendelea. Young Africans wao.
Hii ni ya kihistoria. Yanga ndio timu pekee ambayo inafanyaga hivi. Hakuna timu nyingine ambayo inaweza kujaribu.
Unajisikiaje kwenye sherehe hizi?
Tunajisikia vizuri na kitu ambacho kinaendelea katika karia ya Yanga katika kutufurahisha sisi.
Kitu gani kimekufurahisha zaidi mpaka sasa?
Makombe manne. Timu nzuri inaonyesha ushindani, yani unajisikia raha sana.
Unaambia nini watu wale ambao hawaipendi Yanga?
Wote endelea kuumia ndani ndani. Hawezi wakasema kwamba anaumia. Na sisi tunaendelea kuwaumiza hivyo hivyo.
Mchezaji gani ambaye amekufurahisha sana msimu huu?
Zouzoua Pacome ni noma. Zidane. Yes. Asante kaka.
Yes bana, huyo ni shabiki wa Young Africans akiwa anatamba kwa namna yake na akitaja kwamba mmoja ya mchezaji ambaye amempa furaha sana ni Pacome Zouzoua, ndo ambaye amempa furaha za kutosha. Kama ambavyo unaona kule gari la Young Africans likiwa linakuja taratibu lenye msafara huo, wakiwa wamepakia makombe yao yote matano. Young Africans na wachezaji mbalimbali wako juu kule na viongozi pamoja na makocha wote wako juu ya gari lile wakiwa wanaanikiza mdogo mdogo kwa ajili ya kutoa hamasa kwa mashabiki zao. Na mashabiki moja kwa moja wamewaunga mkono kwa hiki ambacho tunakiona, wanakuja mdogo mdogo na hapa wanaitafuta Jangwani taratibu kabisa, taratibu kabisa. Young Africans wao wako wanafanya hivi. Msafara kama ambavyo unauona, huu ni msafara wa Young Africans. Watu ni wengi kweli kweli katika kila kona ambayo unaona, hao ni mashabiki wa Young Africans wakiwa wapo hapa wamejaa full dose, na wenyewe wanakuambia hii haijawahi kutokea kwa mtu yeyote yule, hii haijawahi kutokea, wenyewe wanasema hivyo, wanatamba.
Tunataka taratibu, hii ni furaha yetu, twende taratibu. Kwa hiyo tukimbizwe wakati kombe la kwetu, mwendo wa mnyato.
Bwana, wengine wanalalamika kwamba Wanapelekwa mwendo kasi sana, wanahitaji kwenda taratibu kwa ajili ya kombe lao, wanahitaji kwenda taratibu. Unaona wakina mama pia wako hapo wanapokea Young Africans pembezoni mwa uwanja wakiwa wametulia kabisa kwa ajili ya kuipokea timu yao. Wenyewe wanakuambia mdogo mdogo, slow slow ndio mwendo, kama ambavyo unawaona mashabiki hawa Young Africans wako wengi kweli kweli maeneo haya, na bado hatujamaliza airport, ndivyo ambavyo tunaondoka taratibu.
Kwema bwana, habari yako?
Nzuri kabisa.
Niambie mambo.
Kwa ufupi, elezee furaha ambayo unajisikia hivi sasa.
Yaani nina furaha sio na kifani. Kiasi kwamba yani hii mitambo inayokuja. Yani Simba nadhani wamelegea kila kitu. Na furaha tuliyokuwa nayo wana Yanga nadhani sio mara yetu ya kwanza.
Makombe mengi hapo kabatini.
Makombe mengi yako kabatini. Acha kwanza tuliochukua siku mbili haya. Haya sisi tunaita siku mbili yani kama vikombe. Tunatarajia kuchukua kombe, tunataka kombe la Afrika lile lije hapa.
Kombe la Afrika.
Kombe la Afrika lije hapa. Ndio hiyo ndio nia yetu si kubwa.
Sherehe za ubingwa wa ndani ni hivi. Kombe la Afrika likija patakuwaje Dar es Salaam?
Nakwambia hivi, tukichukua kombe la Afrika itakuwa zaidi ya hapa. Hii cha mtoto mwaka jana ulikuwepo.
Nilikuwepo.
Sasa hii cha mtoto hii ni ndogo, tunasubiria mwakani ndio tutakapoona kidundu kinakuja kingine. Sisi hatuna masiara bwana.
Mtakapolipata kombe la Afrika.
Yanga ni mwendo wa kasi. Na lile mwaka tunachukua, mwaka huu tunasajili kwa ajili ya makombe ya klabu bingwa. Hatusajili kwa ajili ya ligi, tunasajili kwa ajili ya klabu bingwa Afrika.
Mwaka huu ni kwa ajili ya klabu bingwa.
Klabu bingwa nadhani kuna vitu umeviona vimeanza kuingia. Hivyo vitu si masiara. Injinia ni mtu mwingine. Achana naye kabisa, hana utoto yule. Waambie Simba na utoto wao wakae pembeni. Wasitanie Yanga, Yanga ya makombe.
Sizungumzie Simba.
Yanga ya makombe. Sisi tuna furaha, au unaona mwenyewe vitu hivyo. Furaha tele kabisa.
Kwa hiyo leo mzee wangu umeacha shughuli zako zote kwa ajili ya Yanga.
Nimeacha sijana kazini kwa ajili ya Yanga. Ndio kama unavyoniona hapa.
Na hapa mpaka shughuli zitamatiki.
Mpaka shughuli itamatike kila kitu ndio naondoka kwa ajili ya furaha iliyokuwa na moyoni. Yanga iko damu. Mwananchi!
Shukrani sana mzee.
Asante bwana, asante.
Bwana mama,
Najisikia furaha sana.
ndio.
Yaani najisikia furaha kiasi cha kwamba siwezi kusimulia chochote.
Mtani wako unamwambiaje?
Huyu mshamba tu siku zote ataishia dolo. Hana jipya kwetu sisi hapa. Yaani sisi ndio mabingwa. Hakuna mwingine. Yaani Simba yeye ni mtoto mdogo tu ya kwake nepi.
Wanawaambia kimataifa hamwezi, lakini
Tunaweza, tunaweza, tunaweza sana. Na safari hii tutafika mpaka nusu.
sasa kombe likija kwa hali hii la kimataifa mtafanya nini?
Yaani ndio sisi tutakufa, sisi tutafanyaje? Yaani wataomba nchi Simba wahame. Yaani watahama. Yaani kwa huu muziki sio kitoto.
Piga vuvuzela mama. Shukrani mama.
Na ubingwa mpaka 2030. Hakuna watu wa kutushusha sisi.
Mnachukua nyie tu.
Yaani mpaka 2030.
Shukrani mama.
Mama Samia anatoka na sisi tunaacha.
Bwana vipi mzee?
Safi safi safi.
Wema.
Kwema. Mimi naitwa Birna Mungu Juma. Nimetokea Kigoma na kuja kuishabikia Yanga yangu.
Kigoma umefuata Yanga.
Ya, tunahakikisha mwaka huu tunachukua makombe yote mpaka klabu bingwa.
Pikipiki nini?
Nimekuja na pikipiki mpaka tulipo hapa. Na wamea watani wangu wakajipange mwaka huu watazimia.
Tuendelee na sherehe zetu bwana.
Tunaenda bingwa wetu.
Haya, shukrani.